إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia neema ya matatizo. Neema ya matatizo. Maudhui hii baada ya kuitangaza, watu wengi waliuliza kuna neema gani katika matatizo? Matatizo tangu lini yakawa ni neema kwetu sisi Waislamu? Na nimeamua kuchagua maudhui hii kwa sababu ya mambo mengi yanayotokea katika jamii yetu. Ni jana tu nimepokea message kutoka kwa kijana wa Kiislamu ambaye amesoma kwa mazingira ya shida mpaka amemaliza chuo kikuu, lakini ameniandikia message ya kuniomba ushauri: shekhe, imefikia sehemu sasa hivi nataka nitoe uhai wangu, sioni faida ya kuishi kwa sababu yale yote nilikuwa nayatarajia siyaoni. Nimesoma nijisaidie na nisaidie familia yangu, lakini hivi ninavyokuambia hata hela ya kulipia chumba changu kimoja sina. Sioni faida ya kuendelea kuishi au ya kuwa katika mgongo wa ardhi. Hii ni message moja ya kijana wa Kiislamu, lakini inawakilisha matatizo ambayo yapo katika jamii yetu. Lakini si hivyo tu, nilipigiwa simu na mama wa Kiislamu ambaye ana watoto wake wawili wana matatizo ya sickle cell. Yeye mwenyewe ana maisha ya dhiki, lakini anasema, shekhe, usiku kucha silali, maumivu ya watoto ni makali sana. Yaani mpaka naona kwamba labda Mwenyezi Mungu ananitakia nini mimi. Imefika sehemu mpaka anataka kukufuru kwa maana ya ule mtihani ambao anaupata. Ndugu zangu, matatizo haya yapo katika mujtamaa, yapo katika jamii yetu. Sisi kama Waislamu, imani yetu ndio ambayo inatutengenezea mifumo ya kufikiri, na mfumo wetu wa kufikiri ndio ambao unatuongoza katika matendo yetu ya kila siku. Huwezi kuwa Muislamu halafu maisha yako yakawa yako tofauti na imani ya Kiislamu, haiwezekani. Unaposema mimi ni Muislamu, ina maana umeubeba Uislamu wote na imani yote ya Kiislamu. Sasa tunapojua katika matatizo kuna neema, huenda kukawa kuna faraja kwa wale ambao wanakabiliwa, na sote tunakabiliwa na mitihani mbalimbali. Ndugu zangu, huwezi kuishi Kiislamu kama wewe Muislamu huelewi lengo la kuumbwa kwako ni nini. Kwa nini Allah amekuumba? Kwa nini uko hapa katika mgongo wa ardhi? Huwezi kuishi Kiislamu bila kuelewa lengo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye mikononi mwake kuna ufalme na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, ili aweze kuwapeni mtihani, ili aweze kuwaingiza katika majaribu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awapeni mtihani. Katika mtihani huo ni nani atakayekuwa na matendo bora, ni nani atakayetoka katika mtihani huo hali ya kuwa amefaulu, amefanya yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maisha ni mtihani. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani maana yake kuna wengine wana mitihani migumu kuliko wengine. Hizo ni qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma zake. Ni nani atakayefaulu katika mitihani hiyo? Lakini kwa bahati mbaya, ndugu zangu Waislamu, wengi wetu hatuoni kwamba tupo kwenye mtihani, bali tuna tafsiri yanayotokea kwa tafsiri zetu sisi wenyewe, kama hizi message ambazo nimezipata na hii simu ambayo nimeipata. Na hii ni mifano tu ambayo ipo katika jamii yetu, na wengi wetu humu ndani tunazo fikra za aina hiyo. Tuna tafsiri kwa tafsiri zetu ambazo hazitokani na tafsiri za Kiislamu, hazitokani na ufahamu sahihi wa Uislamu. Kwa hiyo tunafikiri nje ya Uislamu. Mwenyezi Mungu amesimulia kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu anapopewa mtihani na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, fa akramahu, akamkirimu, akampa kila aina ya ukarimu, wanaamahu, na akampa neema mbalimbali, fayaqulu rabbi akramani, yeye husahau na kusema Mwenyezi Mungu amenikirimu bwana, hizi nimezipata kwa juhudi zangu, kwa ujanja wangu, kwa juhudi zangu, Mwenyezi Mungu amenikirimu. Amesahau kwamba ni mtihani, Allah amempa mtihani. Wa amma idha mabtalahu, ama Mwenyezi Mungu anapompa mtihani tena, faqadara alaihi rizqahu, akamminyia riziki yake, akampa kidogo tu, fayaqulu rabbi ahanan, anasema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha bwana, ameninyima, amempa fulani, ameninyima mimi, amenidhalilisha. Hizi ni tafsiri ambazo zipo katika mujtama leo hii. Ukikirimiwa unasema sio mtihani, nimekirimiwa. Ukipunguziwa na Mwenyezi Mungu unasema amenidhalilisha. Ndio mitazamo tulionayo. Ni upi mtazamo sahihi unaohusiana na neema au na nakama, mtihani ambayo inatukabili katika jamii yetu? Ndugu zangu Waislamu, ufahamu wa aina hii ndio ambao unaathiri sana katika maisha yetu hivi leo katika jamii. Wale ambao wanadhani kwamba kwa kuneemeshwa na kukunjuliwa ni Allah amewapendelea na ni ujanja wao, wanatengeneza kitu kinachoitwa kibri. Mimi ni bora kuliko watu wengine. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria kwa hikma zake, wanatengeneza kitu kinachoitwa hasad. Sasa jamii inaharibika kutokana na ufahamu usiokuwa sahihi wa neema na mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'an na anatuambia wote Waislamu wote, wala nabluwannakum, hakika tutawapeni mtihani, bishaiin, kwa kitu kidogo sana, minal khawfi, cha uoga. Kuogopa, hujui unaogopa nini? Wengi tunaogopa mustakbal wa maisha yetu, watoto wetu, ajira, biashara, hofu. Sengine mtu halali anaogopia vitu hivi, lakini vipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakosa usingizi, hofu inakuingia mpaka unaingia sengine katika shirki kwa hofu tu. Lakini Allah anasema bishaiin, kwa kitu kidogo sana, minal khawfi, sio hofu yote, ndogo sana. Waljuu, na njaa, kushinda na njaa ni mtihani. Wa naqsin minal amwal, na kufilisika, kuishiwa, kupata hasara. Wal anfus, na vifo, tunaondokewa na watu ambao tunawapenda. Hii yote ni mitihani. Wathamarat, na mazao, unalima, unatoa juhudi kubwa, mazao hayapatikani. Allah anasema tunawaonjesha, tunawapeni mtihani wote, tutawapeni mtihani kwa vitu hivi. Lakini mwisho anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kusubiri kutokana na mitihani hii. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wape habari njema, hawa ndio waliofaulu kwa kusubiri. Sasa mitihani ambayo tunakabiliana nayo katika maisha yetu, ili tuweze kufanikiwa, ni lazima tufikiri kama Waislamu na tuingie katika sifa ya subra, na kwamba hizi ni qadar ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria kwetu. Ndugu zangu Waislamu, ni kweli kwamba matatizo haya Yanakufanya ufikiri, yanaleta huzuni, yanaleta msongo wa mawazo. Haya ni maumbile ya kibinadamu. Hatuwezi kusema watu akasahau matatizo ambayo yanamkabili na mitihani alionayo, hatusemi hivyo. Lakini shetani anaingia katika matatizo haya na kukuweka mbali, usineemeke na matatizo hayo. Ukapata matatizo, ukapata na mitihani, na kwa Mwenyezi Mungu kaja sifuri, zero. Ni hasara kubwa sana. Ni bora upate matatizo, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ujiwekee akiba ya yale matatizo. Shetani anakuingilia katika matatizo yako kukutoa katika kufikiria vizuri, ili uweze kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo watu walidhania wataachwa tu waseme sisi Waislamu bwana tumeamini, wa hum la yuftanun. Haiwezekani shekhe, ni lazima uthibitishwe Uislamu wako, uonekane Uislamu wako katika kusubiri na kukabiliana na mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Ni lazima, huo ni mtihani, unapimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa mu'min au utakanusha imani yako. Ndugu zangu Waislamu, mitihani, hata mitume wa Mwenyezi Mungu walipata mitihani. Sote tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimlazimu ahame kutoka Maka katika mji wake anaupenda kwenda ugenini kuwa mkimbizi. Kwa sababu ya nini? Mitihani Allah amemwekea. Allah alikuwa na uwezo wa kumfanya mtume na akakubalika tu, lakini ni njia za maisha, amepitia katika mitihani hiyo. Nabii Yaqub alayhi salam amepata mtihani kwa watoto wake mpaka amepofuka macho kwa stress, presha ya macho. Ni kwa sababu ya kila siku halali analia, anamkumbuka kijana wake, ni stress zile. Na huyu ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akapofuka, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya maumbile ya kibinadamu kwamba kuwa na huzuni si jambo baya, lakini lisikutoe katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukafika sehemu ukamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzigeuze changamoto zetu ziwe neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddu nasu balaan al-anbiya, watu wenye mitihani mikubwa ni mitume. Thumma salihun, kisha watu wema, wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu ndio wana mitihani mizito zaidi ya watu wote wengine. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfano kwa mfano. Yubtala ar-rajulu ala hasbi dini, mtu anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake. Fa in kana fi dinihi salban ishtadda balauhu, akiwa na msimamo na dini yake ni ana msimamo mzuri, basi Allah naye anazidisha majaribu kumpima zaidi. Wa in kana fi dinihi riqa ibtulia ala qadri dinihi, lakini akiwa katika dini yake ana ulaini ulaini, anapewa mtihani kadri ya ulaini wa imani yake jinsi ilivyo. Fama yabrahu albalau bilabdi hatta yatrukahu yamshi ala alardi wama alayhi khatia, balaa haitoacha kumwandama mja mpaka ihakikishe kwamba ile balaa anaondoka katika ardhi hana dhambi hata moja. Lakini ni mtu aina gani? Ni yule ambaye anatawakal kwa Mwenyezi Mungu na anajua hiyo ni qadar Allah alomfanyia na anafanya subra. Kila balaa inapokukuta unasamehewa madhambi uliyoyafanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua daraja. Ndugu zangu Waislamu, kupewa mitihani ni dalili ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza kuwa ni lugha ukaiona kama ngumu kidogo, lakini ndio Uislamu na ndio imani na ndio akida ya Kiislamu iko hivyo. Kupewa mitihani ni dalili ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu hakupi mitihani, jifikirie sana. Jifikirie sana. Na maana Allah ameshakuachia uende unavyotaka. Lakini anapokupa mitihani ambayo saa nyingine unashindwa kupata ufumbuzi wa mitihani ile, uelewe kwamba ni dalili ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Inna udhmul jazaa ma adhmul bala, hakika ukubwa wa mtihani wa malipo upo pamoja na ukubwa wa mtihani. Ukubwa wa kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala unategemea na ukubwa wa mtihani wako. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika Mwenyezi Mungu anapowapenda watu basi anawapelekea mitihani na majaribu. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na mtihani huo ana ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman sakhita falahu sukht, na atakayechukizwa na mitihani ya Mwenyezi Mungu basi malipo yake vile vile ni kuchukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanaridhika na mitihani ambayo tunakabiliana nayo. Ndugu zangu, tunaweza tukapewa mitihani hata ndani ya familia zetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya watu ambao tunaishi nao. Hii ni qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, na tumejalia baadhi yenu kwa baadhi kuwa ni fitna, kuwa ni mitihani. Atasbirun, je, mnaweza mkasubiriana? Wa kana rabbuka basiran, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Ndugu zangu Waislamu, katika balaa ambazo tunakabiliana nazo na mitihani, sisi kama Waislamu tuko makundi matatu. Kundi la kwanza, mahrumuna min alkhairi, ni wale ambao wananyimwa kheri. Anapata mtihani, matatizo duniani, ardhini, na mwisho wa siku hata hiyo kheri yenyewe haipati. Hawa ni watu wa aina gani? Ni wale ambao hawaridhiki na qadha na qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahmanir Rahim. Kama huyu mama nimemwambia Mwenyezi Mungu ana huruma na watoto wako kuliko wewe mwenyewe. Amekupa watoto wako, anajua kabisa, ameleta, amekupa na hayo maradhi, anafahamu kabisa. Wewe amka usiku, mlilie Mwenyezi Mungu, ngojea faraja yake, kwisha kazi, na Mwenyezi Mungu atakujibu. Ukiwa na yaqini na ikhlas, Allah atakujibu. Mwenyezi Mungu ni Arhamur Rahimin, ana huruma kuliko wewe unavyoonea huruma watoto wako. Ukiwa na imani hiyo, Allah ataleta faraja katika ulionao. Lakini kama huna imani hiyo, utapata matatizo na mwisho wa siku utapata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kundi la mwanzo ni wale ambao ni mahrumin, ni wale ambao hawaridhiki, wanaona kama kuna mkono wa mtu, wanaona kama Mwenyezi Mungu anapendelea, kwa nini ampe yule aninyime mimi, anajiingiza katika husda. Hili ni kundi la mwanzo ambalo kusema kweli linaingia katika watu ambao wanapata mitihani na hawafaulu na hawapati thawabu zozote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema wa minan nas man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa masharti, anakaa katikati ya kamba. Fa in asabahu khairun itmanna bihi, akipata khairi anatulizana, anamsifu Mwenyezi Mungu vizuri. Wa in asabathu fitna, lakini akipatwa na mtihani sasa, inqalaba ala wajhihi, anageuka juu chini, sio yule aliyokuwa anashukuru. Anahisi kama Mwenyezi Mungu kamuonea, lakini wakati kapata khairi alinyamaza, akanyamaza, akashukuru. Fitna imemshinda. Mwenyezi Mungu anasema khasira dunya wal akhirah, mtu huyu amepata hasara ya duniani na atapata hasara ya kesho akhira. Dhalika huwa alkhusranul mubin, na hiyo ndiyo hasara iliyokuwa wazi zaidi. Watu wa pili ni wale ambao yuqabilu albalaa bisabri, ni wale ambao wanakabiliana na mitihani kwa kusubiri, kwamba tusubiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta faraja. Hawa ni wale ambao wanadhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Mwenyezi Mungu anawalipa kwa subra yao. Na kundi la tatu ni wale ambao sio tu wanasubiri, lakini anaridhika katika nafsi yake kwamba hii nimeridhika na qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu, wala sina kinyongo wala sina fikra yote. Kweli anahuzunika, lakini anayaridhisha mambo yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawa ni watu wa aina tatu miongoni mwetu ambao wanakabiliana na mitihani. Mimi na wewe tupo katika kundi la aina gani? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha Muislamu anavyotakiwa kuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, ajaban li amri almu'min, inashangaza sana jambo la Muislamu. Inna amrahu kulluhu khair, Muislamu mambo yake yote kwake ni khairi. Yani akizungumza, likitokea tatizo anasema khairi, ikitokea shari anasema khairi, yani mambo yake yote kwake ni khairi. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na sifa hiyo hana mtu yote isipokuwa mu'min. In asabathu sarra shaka, akipatwa na khairi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamkunjulia neema, ananyanyua mikono anasema alhamdulillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hilo. Fakana khairan lahu, hiyo inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra, lakini akipatwa na matatizo na mitihani kama ile tuliyozungumza mwanzo, sabar, anasubiri, fakana khairan lahu, vile vile inakuwa ni khairi kwake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuvumilie katika mitihani ambayo tunakabiliana nayo. Tupeane lugha nzuri za kupandishana imani katika zama hizi ambazo imani zimekuwa ni dhaifu na mtu yuko tayari kuacha dini yake kwa sababu ya mtihani ambao unamkabili, au wengine mpaka kutoa maisha yake kwa ajili ya mtihani. Sisi kama Waislamu tuna Qur'an ambayo ni mwongozo wetu na inatuambia inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Na wanachuoni wamehesabu neno al-usr, uzito, mtihani, matatizo, Limetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an? Wamekuta limetajwa mara 12 katika Qur'an yote uzito, lakini walivyohesabu yusr limetajwa mara 41, mpaka wakasema ukipatwa na tatizo moja Allah anakuletea ufumbuzi wa matatizo mara tatu ya tatizo lako moja. Lakini sisi hatuoni, tunaona sana sana matatizo tu, lakini ufumbuzi na kheri ambazo Allah anatuletea na wepesi ambao anatuletea katika maeneo mengine hatuoni. Kwa sababu gani? Shetani anatufunga macho tuone mazito tu, tusione mepesi. Lakini kila mtu ni shahidi katika nafsi yake. Jifikirie wewe mwenyewe matatizo yaliyokupata, alafu jifikirie ufumbuzi wa matatizo yale yalitoka wapi. Yalikuwa kwa ujanja wako? Ni yusr, ni Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Kwa hiyo tusipoteze imani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Ndugu zangu Waislamu, neema za mtihani zinapatikana katika maeneo yafuatayo. Kwanza, tunafutiwa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunyanyuliwa daraja. Ukisubiri katika mitihani, Allah anakufutia madhambi yako na anakunyanyua daraja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Aisha, ma yusibu almu'min min shaukatin fama fawqaha, halimpati muislam tatizo, yani hata kuchomwa na mwiba na juu ya hapo, illa rafa'ahu Allahu biha, isipokuwa Mwenyezi Mungu humnyanyua daraja maumivu yale tu aliyokuwa ameyapata, au hatta anhu biha khati'a, au Mwenyezi Mungu humsamehe kwa maumivu yale na madhambi aliyoyafanya, kwa sharti ayarejeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akubali kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ya kwanza. Lakini neema ya pili tunaipata katika mitihani ni kujikurubisha kwa Allah zaidi. Ukipata mtihani, utaamka usiku, utamlilia Mwenyezi Mungu. Hii ni neema ulikuwa ufanyi labda wakati mwingine, lakini Allah anakukurubisha kwa kukumbusha kwamba mimi nipo na mimi ndio mwenye kukutatulia matatizo yako. Kwa hiyo hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako. Lakini ya tatu ni kuamini qada na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne, kuishi kwa furaha, kwa sababu unajua yote yaliyokuja ni Mwenyezi Mungu kayaleta na yeye atayaondoa baada ya mimi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tano, kutambua matatizo ya watu wengine. Kama mimi nimetambua matatizo ya huyu kijana, nimetambua matatizo ya huyu mama. Unapotambua matatizo ya watu wengine na kuzidishia imani kuona kuna watu wana mitihani zaidi yako. Wewe unajihisi una mtihani, lakini kuna wengine wana mitihani zaidi yako. Lakini ya sita, kutoipa dunia uzito mkubwa ambao hauustahiki. Kwa haya ndiyo matunda ya mtu kusubiri kutokana na mitihani ambayo inatukabili. Ndugu zangu Waislamu, jamii yetu, kila mmoja miongoni mwetu ana mitihani yake, anaijua yeye mwenyewe, anafahamu uzito wake, anafahamu inamsumbua vipi. Lakini hakuna njia nyingine, ndugu zangu Waislamu, zaidi ya kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusubiri, kukubali, kuridhika na qadha wa qadar na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye pekee ndio mwenye uwezo wa kuondoa matatizo hayo. Isitutoe na kutukosesha imani kwamba Mwenyezi Mungu ni dhalim, sio mwadilifu, ananionea mimi au hana uadilifu. Ukikupeleka huko inakupeleka katika kufru na unapata mitihani, lakini vile vile mitihani haigeuki kuwa ni neema, bali inaendelea kuwa ni nakama kwako, na siku ya kiyama kwako itakuwa ni majuto. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.